Okay, so Brother Nicholas, nimeshukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuongea na wewe na umeniambia wewe ni mtu wa Meru.
Eh, mi ni Mmeru.
Meru upande gani?
Mmeru upande wa Chogoria.
Ah, sawa sawa. Wewe ni mtu mzuri ama wewe ni mtu mbaya?
Ah, mi si mtu mbaya.
Eh, wewe si mtu mbaya. Na unaweza sema wewe uko na dhambi ama huna dhambi?
Dhambi hakuna. Mi sioni kama niko na dhambi. Mimi sina dhambi.
Okay, sawa sawa. Na nilikuwa nataka tulinganishe mafikira yako na neno la Mungu. Ni sawa?
Eh, ni sawa.
Kuna kitabu inaitwa First John ambayo inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya.
Hapo naweza kuambia mimi sina dhambi kwa sababu unajua mtu anazielewa. Eh.
Sawa sawa. So acha nikuulize maswali kidogo tuone kweli kama uko na dhambi. Utatuambia ukweli, si ndio? So nikuulize, umewahi danganya?
Mimi sijawahi danganya mtu yoyote, lakini si saa hii, pale pale mwanzo naweza kuwa nikiwa mtoto nilikuwa naongea uongo, lakini wakati huu siongeangi.
Sawa sawa. So umewahi ongea uongo kwa maisha yako yote? Umeiba kitu?
Hapana. Ah, nikiwa mtoto tuliiba mnyanga ya wenyewe tukachapa sana na mzee.
So umewahi danganya na umewahi iba. Umewahi angalia msichana na ukamtamani?
Eh, hapo ni kweli, lakini si wote. Mmoja alinikuta huko kwa mto jana. Sikufanya kitu yoyote.
Ah,
Wakati aliniambia nimpe pesa, nikamwambia wewe, mimi sina pesa.
Yesu alisema yoyote ambaye atamwangalia msichana na amtamani tayari amelala na yeye. Una understand? Acha nikuulize swali lingine. Umeichukia mtu ukasikia ni kama hata unaweza mgonga?
Eh, naweza chikwa na machungu kwa sababu ya machungu anyway ukinikosea.
Yesu alisema ukichukia ndugu yako tayari wewe ni muuaji. Kulingana sasa nasema tunalinganisha mafikira yetu na neno ya Mungu. Sisemi uko wrong, nasema ya kwamba ukilinganisha mafikira yetu na Biblia hazitafanana. Hatutahukumiwa kulingana na mafikira yetu, tutahukumiwa kulingana na neno la Mungu. Mungu anasema ya kwamba wewe ni mwizi, wewe ni mdanganyifu, wewe ni muuaji na wewe ni mtu ambaye amefanya ngono nje ya ndoa. Biblia inasema ya kwamba wanadamu wote watakufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Kama Mungu anasema ya kwamba tutahukumiwa tukikufa, unaona? Na tutahukumiwa kulingana na vile sisi tunafikiria, tutahukumiwa kulingana na Biblia. Hiyo maneno haikushtui?
Matendo yako ndio itakuhukumu, lakini usitazame Biblia, kwa sababu Biblia kunaye hata wahubiri wengine wanaangalia na upande wa nyuma.
Hata kama unasema uamini, tuseme Biblia ni ya ukweli, ya kwamba kutakuwa na siku ya mwisho na kutakuwa na kwenda mbinguni na kwenda kuzimu. Wewe utaenda wapi?
Mimi sasa usiniulize maneno, mimi nitaenda wapi?
Mimi kama pasta, cha muhimu kabisa na ile kazi ambayo nimepatiwa, na nimepatiwa kazi na Mungu, sikukuhukumu bali ni kukuletea habari njema. Unajua kuna maisha baada ya kifo, ama mtu akikufa anaendanga wapi, ama inaisha hivyo?
Mimi nakuambia saa hii tumekutana na ambaye watu waliambiwa alikufa kitambo, mamangu, babangu, pia mahali nimetoka, wao wote ninawaona, lakini siogopi. Hata mwenye mzee mwingine hapa juzi mlisema alikufa Kibaki, wakati alikuwa anatengenezewa mazishi tulikuwa na yeye hapa Naro Moru.
Wacha fitina hiyo.
Moi bile bile.
Mlikuwa na yeye wapi?
Hapa Naro Moru.
Kwa maneno wanasema maneno mengi.
Na hata hiyo siku ya mazishi unaona, na wakiwa na ile powder mikono yake, unaona ukweli huyu mtu alikuwa kwa nini? Kwa ice.
Kizikwa wanaendanga wapi?
Hebu nikwambie saa hii brother, saa hii tuseme we ni wa Nyeri, si umekufa kutoka hapa Nyeri? Unajua sasa naweza kutoka hapa nikukute Meru.
What?
Na umetoka Nye?
So kulingana na vile unatufundisha leo, hakuna kitu kama kwenda mbinguni na kwenda kwa moto.
Hakuna kitu kama, na ndio unaona wale walienda wakafufuka. Wengine Kama Kibaki ama tuseme wao wengine wamekufa, hata wengine tunaitanga Kibara Kalimba.
kama Kibaki.
Unaona? Huyo jamaa alikuwa na cheo kubwa sana kwa jeshi.
Hata nikwambie vile Biblia inasema.
Nikwambie tu vile Biblia
Hata Biblia usifuate Biblia sana. We niambie maono yako.
Sawa. Naamini ya kwamba sisi wanadamu wote tumezaliwa na dhambi na tuko na dhambi. Ukikufa utahukumiwa na uende kwa moto juu ya hiyo dhambi. Mungu akatuonea huruma, na kwa hii huruma akatutumia mwana wake Yesu Kristo, akatutumia huyu mwana wake, hizo dhambi zetu zote akuje azilipie kwa damu yake. Biblia inasema ya kwamba dhambi zetu zimekuwa recorded kwa horns of the altar, ama kwa pembe za madhabahu. Hiyo damu yake aliingia nayo kwa Mungu, kaosha dhambi zetu zote. Na yule ambaye anaamini na anaweka imani yake ndani ya Yesu ya kwamba dhambi zake zote zilioshwa, huyu ataenda mbinguni. So nilikuwa nataka nikuulize leo, baada ya kusikia hiyo ripoti, utaweka imani yako ndani ya Yesu na uamini dhambi zako zimeoshwa, au bado unaamini hauna dhambi? Kama Mungu anasema sisi wote ni wenye dhambi na sisi wote tuko na dhambi, na wewe unampinga unasema hauna dhambi, unaona, tutaamini nani? Utaendelea kuamini mafikira yako ama utavunja mafikira yako uamini neno?
Mimi kuna kitu leo nitakwambia ya kweli. Kuna kitu inaitangwa 100%. Hata wale wanafunzi wa Yesu, hata yeye akirudi saa hii wawezi mfuata.
Ni sawa. So mimi nimeshukuru, naona ni kama kutanyesha, lakini ai,
mvua, hakuna mvua.
Mimi nitakuombea Mungu aweze kukupatia roho ya kuamini neno lake.
Yenye nitakwambia leo, wacha kusema.